Kwa mpango yetu ya program ya housing hapa Kericho, tayari tumeanza manyumba kule Kericho Town. Nyumba 1,000 za kwanza inaendelea kwa kujengwa, zingine 4,000 zimepangiwa. Tumepanga kule Kipkelion manyumba zingine, tumepanga hapa Ainamoi manyumba zingine, na nimefurahi ya kwamba mko na shamba hapa Kipsitet. Kama mko na shamba hapa Kipsitet, wewe governor ongea na waziri wangu Alice Wahome, alafu tutaona vile tunaweza kuleta program ya housing hapa kwenu, kwa sababu hiyo program itatupatia nafasi ya ajira ya vijana wa Kenya na pia itatupatia makao, ndio tuhakikisha kwamba wananchi wanaishi mahali pazuri, mahali ambapo pana usafi, maji, stima na vile vile mahali ambapo panafaa kwa wananchi wa Kenya. Nilikuwa hapa juzi karibu miezi 3-4 iliyopita kwa mambo ya maji ya Kericho Town, na wakati huo mliniuliza kama tunaweza kupanua maneno ya sewage system ya Kericho Town mpaka ifike kule Litein. Mimi ningependa kuwaambia ni kweli, kwa sababu Kericho Town inazidi na kupanuka. Sasa tumepata pesa ingine bilioni 1.2 ya kupanua mambo ya sewage system ambayo itafaa Kericho Town, itaenda mpaka kule Litein. So hiyo program inaanza kuanzia Januari, Februari. Tumekubaliana na serikali yote mbili tuweze kusongesha hiyo program mbele. Nilienda kule tukaongea na watu wa Africa Development Bank na pia AFD wa kutoka kule Ufaransa, na tumekubaliana vile tutafanya hiyo kazi kwa pamoja. Mimi vile vile nataka nipongeze kaunti ya Kericho na kaunti ya Bomet kwa sababu mumekubaliana mambo ile ya maji ambayo ilikuwa inatutatiza kidogo. Sasa tumekubaliana kaunti zote mbili, Lake Victoria sasa itachukua mambo hayo na pesa bilioni 1.5 iko tayari tusambaze mambo ya maji ya Kericho na Bomet, hasa ile sehemu ya Boito, sehemu ile ya Mogogosiek, sehemu hiyo mpaka Litein mpaka Kapkatet, hiyo sehemu. Pia hapa kwenu mko na program hii ya maji ya Soin hapa juu, Soin Koru. Procurement yake ilikuwa na matatizo, tunajaribu kurekebisha kwa sababu tunataka hiyo program isichukue muda mrefu kukamilika. Vile imepangiwa, tukifuata taratibu ambayo iko kwa sasa, itachukua sisi karibu miaka 10 kumaliza hiyo maji. By the time miaka 10 inaisha, watu watakuwa wameongezeka dunia hii. So tunataka kuchukua njia ambayo itarahisisha in 2-3 years tuwe tumedeliver hiyo maji. Kwa hivyo mtatupatia nafasi kidogo tuone vile tunaweza kupanga mambo yenu ya maji ya kutoka pale Soin Sigowet. Mumesema ya kwamba tunaweza kupata pesa kidogo. Meanwhile tukingojea ile damu kubwa, tufanye ingine kidogo hapa ya kuleta maji karibu karibu. So wewe bwana PS Rono wa kilimo, enda uongee na mwenzako ili hiyo maneno imesemekana hapa ya maji ya dharura ama emergency, tuweze kupanga hiyo mambo ya maji, hawa watu wakunywe hiyo maji. Mwisho, mimi nataka niwaulize ninyi kama wananchi wa sehemu hii. Mumesikia sehemu hii ni sehemu moja wapo ya kilimo ya miwa, na tumeweka msimamo kama serikali ya kwamba hii mambo ya sukari imetusumbua karibu miaka 20. Tunaenda huko COMESA, tunauliza safeguard ya COMESA kwa sababu hatuna uwezo wa kuzalisha miwa ya kutosha. Nilisema wakati wa kutafuta kura ya kwamba hii kilimo ya sukari, na niliambia watu wa Western Belt hii yote ya kwamba tutaweka usimamizi ya sawasawa na tutaweka mpango na taratibu ya sawasawa, ndio tuwache kuagiza sukari, Tuzalishe miwa hapa Kenya, wakulima wetu badala ya kununua sukari ya wakulima wengine, tununue sukari ambayo imezalishwa kwa miwa ya wananchi wa Kenya. Furaha yangu ni kwamba for the first time in a long while, mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa kipekee, tumezalisha sukari ya kutosha katika taifa letu la Kenya. Kampuni zote 17 sasa zinafanya kazi. Kampuni zingine 4 tumesajili iweze kujengwa, na ekari karibu nusu milioni ingine imeongezeka katika kuzalisha kilimo ya miwa, ndio tuweze kuwa na sukari, tupunguze ile chakula tunaagiza kutoka nje, kwa sababu kila mwaka tunatumia pesa nyingi ya Kenya kununua bidhaa kutoka wakulima wa nchi zingine, na hiyo inatuletea hasara kama taifa. Furaha yangu ni kwamba sasa tutawacha kutumia pesa za Kenya kuagiza vyakula nyingi, tunapunguza ile vyakula tunaagiza kutoka nje. Mambo mawili ya muhimu, sasa tumepunguza kuagiza miwa ama sukari. Ya pili, tumepunguza ama tumeondoa kuagiza mahindi. Tulikuwa tunatumia karibu bilioni 15 kuleta mahindi kutoka nje, lakini sasa kwa sababu tumeweka usimamizi mzuri, wakulima wetu ni wa bidii, Mungu ametujalia mvua, mbolea tumepunguza bei, sasa imewezekana tuzalishe chakula ya kutosha Kenya, hasa chakula ambayo italisha Wakenya. Bado sasa tunaelekea mambo ya mchele, tuelekee mambo ya ngano, tuelekee mambo ya edible oil, na nimefurahi sana sehemu hii yenu, nasikia sasa mumeanza kuwa wakulima wa kanola. Tunaongeza mambo ya sunflower, tunaongeza mambo ya simsim, tunaongeza yale soya, ndio tuhakikisha kwamba ile pesa nyingi tunatumia kuagiza chakula kutoka nchi zingine tunapunguza, ndio wakulima wetu waweze kupata pesa. Mimi vile vile nimefurahi kwamba nyinyi mumeanza pia kilimo ya kahawa. Ni kweli ama si kweli? Sasa hapo kwa kahawa, tayari bei ya kahawa imeongezeka by almost 20%. Na kilimo ya kahawa, mpango yetu ni kwamba tunataka kuongeza wale wanaozalisha kahawa mpaka tufikie tan 150,000 in the next 3 years. Saa hizi mwaka huu tuliuza kahawa 48,000 metric tons, tukapata pesa bilioni 25. Tunataka sasa wakulima wengi muongeze, na nimefurahi sana kuna watu wengi sasa wameanza kuzalisha mambo ya kahawa, ndio tuweze kupata pesa kwa wananchi na vile vile tuweze kuwa na mazao ya kuuza katika nchi za nje, ndio tuweze kuendelea mbele kama taifa. This is how we are going to change Kenya. Everybody must make a contribution. The farmers must do their part. The business people must do their part. The government must do its part. The church must pray for the country and do its part. That is how we are going to move Kenya forward. Ndio mimi nawauliza sisi wote, mambo ya affordable housing na markets tunaendesha, maneno ya afya hapa Kericho tulikubaliana na county government ya kwamba tuwe na community health promoters 1,000 karibu na 700 wako hapa Kericho, community health promoters, kwa sababu tunataka kila kijiji tuwe na muuguzi, mtu ambaye anaweza kuulizwa mambo ya matibabu. Na hawa community health promoters tumewapatia equipment, wanaweza kukupima, wanaweza kukupatia maelezo, ndio tuhakikisha kwamba mambo ya afya tunaanza pale chini. Na ndio sababu tumebadilisha delivery ama vile tunaendesha mambo ya afya ya Wakenya. Ile mpango ya zamani ilikuwa ni mpango ambayo ilikuwa inashughulika na watu wachache, wale wenye nafasi ya ajira, na wale wenye uwezo. Lakini hata mtu mwenye hana uwezo pia anakuwa mgonjwa. Kuna mtu hapa anatuma application akuwe mgonjwa? Sikuwa mgonjwa ni bahati mbaya tu umekuwa mgonjwa. Ni lazima uwe na pesa ndio ukuwe mgonjwa? Si hata mtu mwenye hana pesa anakuwa mgonjwa. So tumesema hivi, na hiyo ndio msimamo wangu, ya kwamba kila Mkenya awe na kazi asiwe na kazi, awe na uwezo asiwe na uwezo, kila Mkenya apate nafasi ya kupata afya na asinyimwe kwa sababu hana uwezo. Ndio tumesema hatua ya kwanza, na nataka mnisikize kwa sababu nazungumza na nyinyi na Wakenya wote. Hatua ya kwanza kwa mambo ya afya ni wewe ujisajili. Uende pale ijulikane majina yako, mahali unaishi, watoto wako ni ngapi, ndio tuanze kukupangia mambo ya afya. Usingoje mpaka ukue mgonjwa, kwa sababu sisi wote ni candidates ya kuwa wagonjwa. Hakuna mtu ako na immune, si ndio? So kabla hujakuwa mgonjwa, kila mmoja wetu hapa ujisajili, ndio tuweze kujua Kipsitet Health Center tuko na wananchi wangapi, ndio tupange mambo ya dawa, ndio tupange mambo ya equipment, ndio tujue madaktari wangapi wanahitajika, na ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba afya inakuwa haki ya kila Mkenya, sio starehe ya watu wachache wenye uwezo ama wale wako na kazi. That is what we want to change. So wewe Mkenya, kazi yako ya kwanza ni kujisajili kabla hujakosoa. Unajua kuna mtu anakosoa anasema hiyo kitu haifanyi kazi. Sasa wewe hujajisajili, hujaenda hospitali, wewe umejuaje haifanyi kazi? Si ujiandikishe kwanza. Wacha niulize kwa hii mkutano, wangapi wamejiandikisha? Mmejaribu. Naona mmejaribu. Angakwek chun tobe no kityo ngono ukere akuni kole ogeni ng'o? Mnangojea nani? Sasa wewe, mimi nauliza wewe, unaona hao wananchi karibu 20% wamejisajili. Wewe uko hapo hujajiandikisha, Na uko kwa social media unapiga kelele. Tafadhali kila Mkenya kwanza, kabla hujatoa maoni, kabla hujalalamika, kwanza jiandikishe. Alafu ndio saa ile unaongea maneno huko ndani, ndio tupangane huko ndani. And I want to promise you, hii kitu mimi nimefuatilia maneno hii ya NHIF from 2013, na hii ambayo tumefanya sasa, kwa mapenzi ya Mungu hii itafaulu. Kwa hivyo kila mmoja wenu mjipange vizuri. Tunaelewana jameni? So mimi nawauliza Wakenya wote, mambo ya madeni ya NHIF tumepiga hatua. Tumelipa bilioni 5 ya kwanza, 3.57 billion tunalipa wiki hii inayokuja, ile gharama yote ya Taifa Care ya the last 1 month tunalipa wiki hii in full, ndio tusiwe tena na madeni kwenye mahospitali, ili tuwapatie uwezo wa kuprovide service ama kuhudumia Wakenya bila ya kulalamika ya kwamba wako na madeni. So hiyo ndio maneno ambayo tunataka tufanye kwa pamoja. Na mimi naona nyinyi kama mko na wasiwasi. Mko na wasiwasi ya nini? Na haiwezi kurudi nyuma. Hii makelele ni kawaida. Ni kama kanisani, ukiwa kanisani kwaya ikiimba iko shida. Si ni part of the service, tunaendelea na kusongesha mbele. Wengine wanaongea in tongues pande hiyo, wengine wanaongea maneno mengine pande hiyo, lakini service inasonga mbele ama namna gani? So hivi ndivyo unajua, kama ningechagua barabara ya rahisi hakungekuwa na hii makelele. Kama ningechagua barabara ile ya kukaa tu hapo, hutaki kusuluhisha mambo ya kilimo, Hutaki because mimi nilisema we cannot continue subsidizing consumption. We must support production. Wale walikuwa wamezoea kukula pesa ya serikali huko kwa subsidies ya consumption ndio wananipigia makelele. Lakini the difference can be seen ya kwamba bei ya vyakula imeanza kuja chini because we are investing in the right place. We are supporting production. Mambo ya affordable housing ni mpango ambayo sisi wote tunakubaliana. Mambo ya UHC na hii mpango yetu yote ni kuhakikisha kwamba kuna usawa. Hii Kenya hatuwezi kuendelea kuwa ati ni nchi ya wachache kujivunia na wengi kuvumilia. Hapana. We have to carry everybody. Na ndio sababu program yetu ya affordable housing ni kuhakikisha kwamba mtu wa chini hata na yeye anaweza kununua nyumba. Program yetu ya chakula ni kuhakikisha kila Mkenya hata yule ako chini anaweza kulisha watoto wake. Program yetu ya hospitali kuhakikisha ya kwamba mtoto wa kila Mkenya hata yule ako kijiji mahali fulani kuna walimu wa kutosha kusomesha watoto wetu wote. Ya UHC ni kuhakikisha ya kwamba hata mwananchi hana kazi na hana uwezo, pia yeye anaweza kwenda hospitalini atibiwe, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. That is the Kenya we are looking for. The Kenya of equity and equality, where every citizen can be proud to be a Kenyan. Not that a few of us are proud na wale wengine wanahangaika. So hiyo maneno tunasongesha kabisa na bidii tutaweka kabisa, kwa sababu failure is not an option. We must succeed as a nation. This is the time for Kenya to succeed. Hii maneno ingine yote ni kama tu ile safari ya kwenda kutoka huko, kutoka Misri kwenda Canaan. Watu walikuwa wanalalamika njiani, oh, sijui nini imetokea. Lakini tutafika hiyo mahali tunaenda, tutafika. So msikuwe na wasiwasi. Ndio mimi nauliza wananchi wote, nauliza viongozi wote, viongozi wa siasa, viongozi wa biashara, viongozi wa kanisa, jameni, tuungane. Hakuna haja ya ugomvi, hakuna haja ya mashindano. Sisi wote tukiwa viongozi tupange vile tunaweza kupeleka Kenya mbele kwa pamoja. Ugomvi haina maana, mashindano haina maana. Sisi wote we have one country to serve. We have one people, the people of Kenya to serve. Let us see how we can work together. Unhealthy, negative competition, unnecessary confrontation. Let us work together as business leaders, as political leaders, as spiritual leaders and church leaders. Let us work together for the greater good of the Republic of Kenya. I want to request all of us to work together. Kenya is a great country. It is our duty and responsibility to make it greater. And we are going to work together because we have a common purpose and we have a common destination and our aspiration is one. So tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Siasa, watu wa siasa mingi ya bure. Tufanye kazi kwanza kwa hao wananchi. Mambo ya kura itapigwa 2027. Bado iko miaka 3. Sasa ukianza nduru ya siasa saa hii, si hapa katikati utaishiwa na sauti upotee. You know? So tupangane vile Kenya itasonga mbele. So I want to ask all of us leaders that we work together for the common good of the people of Kenya. The church and the state are partners in working for the people of Kenya. Let us make sure that that partnership is a partnership that has the common interest of the people of Kenya in all the engagements that we are engaged in.